Shetani anapotaka kuathiri, kuvuruga maono yako, anapotaka kuvuruga maisha yako, anapotaka kuharibu hatima yako, atatuma watu matapeli waje wasimame kwenye nafasi kama ya msaidizi, waje wasimame kwenye nafasi kama watu muhimu, lakini kumbe wana lengo la kukumaliza.
Amen. Ehe. Amina. Yes. Amen. Amina. Amina.
Shetani anapotaka kukua, atatuma watu kwa ajili yako.
Yes. Amina.
Anapotaka kuvuruga hatima yako, atatuma wachawi, atatuma waganga, atatuma washirikina, atatuma maajenti wa kuzimu, ili waje wamsaidie kukamilisha mpango wake wa kuvuruga hatima yako.
Yes. Amen. Yes. Amina. Amen. Yes.
Na mimi nasema hakuna hatima ya mtu itakayovurugika, kwa kuwa una nguvu za kuanza na nguvu za kumaliza.
Amen. Yes.
Mungu anapotaka kukusaidia, na yeye anatuma nini?
Amen.
Mtu.
Yes.
Asema kulikuwa na mtu mmoja aliyetumwa na Mungu, na jina lake ni Yohana Mbatizaji.
Hey. Yes. Amina. Yes. Amen.
Kumbe mtu anaweza akawa mwanamke, anaweza akawa mwanaume, lakini katumwa na Mungu aje ayasapoti maono yako, asapoti ndoto zako, asapoti hatima yako, ili iweze kuwa hatima ile Mungu aliyoikusudia.
Amen. Amina. Hey. Yes. Amen. Yes. Amina. Amen.
Hawataki kuniitikia. Sio watu wote wenye moyo wa kukusaidia.
Amina.
Wengine ni watu wana tabia ya kuathiri maono ya watu wengine, kuwakatisha tamaa, kuwavunja moyo na kuwavurugikia, kuwavurugia.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Lakini ukiona mtu ana moyo mzuri na anakusapoti bila kukunyonya, bila kukuumiza, bila kukutapeli, huyo ni mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu.
Hey. Ehe. Ndio. Amen. Amina.
Destiny helper.
Msaidizi wa hatima yako.
Hawa ni wasaidizi wa hatima za watu.
Amen.
Hiyo amina sasa uitafutie sehemu.
Amina.